الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbi hadhihi da'wati ya Muhammad al-wasila
Sogea huku kwenye swala.
wa ta'ala kama
Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu rabbi la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Thumma as-salatu was-salamu ala sayyidina Muhammadin sarmada wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, amma ba'd. Awalan usi wa usikum bi nafsi bi taqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi fi ula. Awali ya kwanza, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma za ziada zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa fursa nyingine kabisa niliyoichukua ni kuchukua fursa nzima kubwa na adhimu kabisa ya kwamba naihusia nafsi yangu sambamba na kuzihusia nafsi zenu swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndiyo malengo ya hutuba zote ambazo zinahutubiwa kila siku ya Ijumaa, ni kutaka watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala na kukatazwa yale mabaya wanayoyafanya na kubadilika wafanye kheri. Na haya ndio malengo ya hutuba za Ijumaa, ni kuwabadilisha watu kutoka sehemu mbaya kuwaleta sehemu nzuri. Ama unwani ya hutuba yetu ya leo, tutaishi na unwani ambayo inayotueleza ya kwamba albirrun la yublaku, aldhambun la yansakh, ya kwamba wema hauozi, lakini pia vile vile na dhambi haisahauliki.
Ya kwamba kama wema hauozi na dhambi haisahauliki, yatupasa vile vile tutende yalokuwa mema, ili tutakapokwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe kwa yale mema yetu tuliyoyadiriki kuyafanya mazuri. Lakini kama tutadiriki kuzichuma na kuyachuma yale ambayo yayokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tutambue ya kwamba hakuna kitu kinachosahaulika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaenda kukutana nayo yale tuliokuwa tukiyafanya hapa hapa duniani. Kwa hiyo nitaingia kabisa na hutuba ambayo itatueleza ni kuonesha wema pamoja na kuonesha ya kwamba mabaya ni yapi tunayoyafanya na machafu ni yapi tunayoyafanya, ya kuonesha kwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haya yana nafasi yake, na haya ndiyo yanatufanya sisi tuweze kuchukua fursa ima ya kwenda peponi ama ya kwenda motoni. Fanaudhu billahi minan nar. Awali kabisa nitachukua fursa tuone kwamba idara, kwamba tuende kwenye upande wa mzazi, tutizame ni zipi fadhila za mzazi, ili tuangalie huu wema aliozungumzia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wema gani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukua idara na kunadi ya kwamba baada ya kutokuacha au baada ya kuacha kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia tuwafanyie wema wazazi wawili. Bimaana ya kuonesha baada ya kutoka kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunapaswa sisi tuwatendee wema wazazi wetu wawili. Na siku ya leo insha Allah, Allah akituwafikisha, tutaangalia hizi fadhila huwa zinakuwepo vipi kwa wazazi, na mwanamume anakuwa na fadhila gani na mwanamke anakuwa na fadhila gani. Ya kwamba kama ilivyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aljannat tahta aqdamil ummahati, pepo ziko chini ya nyayo za kina mama. Si kana kwamba yule mama anapokanyaga ya kwamba nyayo zake ndiyo pepo zetu, la khasha, ya kwamba haya ni mafuhumu mukhalafa, bimaana kinachokusudiwa pepo zetu sisi ziko kwa mama zetu, bimaana radhi zetu sisi na daraja zetu ziko kwa mama zetu. Na hii ni kwa upande wa wanamume, ndipo fadhila zao au pepo zao ziko kwa mama zao. Lakini ama kwa mwanamke, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatueleza waziwazi ya kwamba idha sallatil mar'atu khamsatu salawati wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhulil jannati min abwabi shi'ti. Mwanamke huyu atakayediriki kuziswali swala tano, lakini pia akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini si hivyo tu, akahifadhi tupu yake, lakini si hivyo tu, akamtii mume wake. Kwa hiyo mwanamke huyu ataambiwa kila laha udkhulil jannata min ayi abwabi shi'ti, ingia peponi mlango wote unaotaka. Ingia peponi au chagua mlango wa pepo unaotaka uingie. Sasa turudi kwa sahaba au kwa waja wema waliotutangulia sisi, tuweze kuwahudhuria na kuangalia ni yapi waliokuwa wakidiriki kuyatenda katika mema. Ya kwamba hawa mabwana wao walidiriki kufanya amali ambazo ni nzuri nzuri, kama tunavyojua watu wema waliotangulia, bimaana wao walikuwa ni watu wa kupigana sana na jihadi za kuyatafuta mazuri ili kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi hizo ndo njia zetu kwa kufuata kigezo cha kumwiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sahaba mmoja alokuwa akiitwa Suhailu. Huyo sahaba ni katika tabiina kabisa, huku chini kabisa, katika watu waliosuhubiana katika kuzifata zile nenyendo zile ambazo zilizokuwa ni nzuri. Alipatapo kuwa yeye ni mtu mwenye ilmu, lakini pia si hivyo tu, watu wakawa wanatoka marhala mbalimbali kwa lengo la kuja kusoma kwake. Bimaana anapokaa kwake, kukaa kwake ni darasa, kupumzika kwake ni darasa. Bimaana anadiriki sana katika kuzitafuta fadhila za kusomesha. Lakini siku miongoni mwa masiku anakuja mama yake na hali ya kuwa anajikongoja. Anafika pale anakuta mheshimiwa yuko kwenye darsa na wanafunzi wamehudhuria, na baada ya hapo darasa linaendelea. Lakini mama alipokaribia kufika pale pahala ya kwamba wanafunzi walimtizama, na kisha baada ya hapo mwalimu wao naye kisha kanyamaza kwa lengo la kuashiria ataka asikilizwe mama amekuja na kitu gani. Mama alipofika pale, wanafunzi nao wakajiandaa kwa lengo la kumpisha mama apite kuonana na mwanae, na mwanae akawa amejiandaa kwa lengo la kuzungumza na mama yake. Tizama daraja ya mama ilivyokuwa kubwa. Akaacha kusomesha na kisha baada ya hapo akafunika kitabu kwa lengo la kujiandaa kumsikiliza mama yuwataka kusema nini. Baada ya kusogea mama kufika pale, anasema ya Suhail, kum idhhab ila albayti fa aftahu ad-dajaja. Anaambiwa simama na kisha nenda nyumbani kawafungulie kuku. Bwana yule alichukua fursa ya kumtii mzazi wake na kuacha zile darasa na kufunga darasa, na kisha baada ya hapa akachukua fursa ya kuondoka na kuacha wanafunzi. Lakini wanafunzi huku wakinena ya kwamba kwa nini usingetupa fursa sisi tuende, we ukabaki, sisi tukaenda kuitekeleza kadhia hiyo, tukawafungulia hawa kuku, na kisha baada ya hapo tukawapa hivyo vyakula ambavyo walihitajiwa kupewa hao. Lakini hapana, mheshimiwa alisema kwa kuwa mama yangu kaniambia mimi, basi mimi sina budi kutekeleza alilolisema mama. Lakini pia si hivyo tu, tukiangalia Abu Nuaimi naye siku moja katika darasa zake alipatapo kuja mama yake kwenye darasa, na kisha baada ya hapo akamwambia, kwa kuwa mimi siwezi kutembea na mimi nina shida ya kwenda sehemu, basi nahitaji tuongozane wote, na kisha baada ya hapo unibebe. Ni ipi daraja ya mzazi tunajifundisha hapa? Ya kwamba ni kuangalia daraja ya mzazi ni daraja kubwa sana, na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomaliza kusema kuwa tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kisha baada ya hapo anasema wa bil walidaini ihsana, na tuwafanyie wema wazazi wetu wawili. Lakini tunatizama tuangalie ni daraja gani tunazozipata kwa mama zetu, fadhila gani tunazipata kwa mama zetu. Lakini pia si hivyo tu, tukimtizama mama huyu huyu anayezungumziwa ni mama huyu ambaye amekubeba wewe tumboni mwake ndani ya miezi 9. Huyu huyu ndo alokubeba miezi 9 katika tumbo lake, lakini baada ya hapo akapata kuumwa uchungu, na kisha baada ya hapo akakumbana na mazito ambayo yanatokamana na uchungu huo wa kukuleta wewe duniani. Ima kunakuwa ni kukosokoso katika hali ya kufa, ima hali inapelekea kabisa mama anakufa na unabaki wewe.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba anapofikia katika hali hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma sabila yasara, kisha baada ya hapo anafungua ile njia ambapo ni mapitio yake mtoto anapopitia, inakuwa ni sehemu pana, na kisha baada ya hapo unapata njia ya kutokea duniani. Mama huyu huyu ndiyo anakuja sasa, anatafuta kutaka na yeye msaada kwako wewe. Sasa kama ni msaada kutoka kwako wewe na wewe huna msaada na yeye, hivi utapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala vipi, na hali ya kuwa huyo alokufanyia msaada wa kukuleta duniani, alokubeba tumboni mwake ndani ya miezi 9, huna huruma naye wala huna msaada wowote, utaachaje wewe kuharibikiwa katika maisha ya dunia? Utaachaje kupata laana za mzazi? Ni kuonesha ya kwamba tutakapowaridhisha wazazi wetu ndipo na sisi tutapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana tutakapowachukiza wazazi wetu, na sisi ndipo tutakapopelekewa kupata makazi yaliyokuwa mabaya na mwishowe kupelekea kupata laana za wazazi. Sasa kama ni kweli pepo zetu ziko chini ya nyayo za kina mama, tunadiriki kuwafanyia yale ambayo yanastahiki. Kama siku moja huyu bwana Suhailu aliulizwa na wanafunzi wake moja kwa moja, wakamwambia, sisi bwana tumekufuatilia sana katika maisha yako, namna unavyoishi na familia yako mpaka na wazazi wako, lakini tumepata kufuatilia sana falsafa namna unavyoishi wewe na mama. Ni kweli unajitahidi kumfanyia mazuri mama, lakini hatujapatapo kushuhudia mnakula sahani moja na mama, au mnakaa pahala pamoja kisha mkala na mama. Na hili ndilo tulilolichunguza, kisha tukaja tukapata kwenye kitu hichi unakuwa unamtenga mzazi, wewe unafanya kivyako au unajipakulia chakula kivyako na mama unampakulia kivyake, na kisha mama anakula kivyake. Sasa huenda fursa hii unayoiacha ikawa ni kubwa sana mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni yenye daraja kubwa sana. Suhailu anajibu anasema ya kwamba mimi swala hilo nilitamani sana kulifanya hili swala, kuwa nipakue chakula lakini nisogee nile pamoja na mama yangu, lakini nahofia ya kwamba yawezekana pale nitakapodokoa mimi, mama yangu alitaka adokoe pale, na mama yangu anaweza kanyamaza kwa kuvumilia au mimi kutokujua alichokuwa anataka kudonyoa, na mimi nikawa nimedonyoa pale pahala ambapo mama alitaka kudonyoa. Kwa hiyo sasa nahofia isije mama akawa ananung'unika na hali ya kuwa ile sehemu nililotaka mimi kudokoa na yeye alitaka kupadokoa. Kwa hiyo hili ndilo linalohofia mimi, kula pamoja na mama yangu. Sasa huenda kero ile nikaepukana nayo, nikampakulia chakula chake mamangu akala, ili nisipate ile kero ambayo nilingeliweza kumuudhi mamangu kwa kutaka kile ambacho alitaka yeye kudokoa au kukila, nikawa nimekila mimi. Kwa hiyo sasa ninahofia ili kisinipate hicho ambacho kitamnung'unisha mama, nimpakulie chakula chake na kisha adokoe pale anapopaona yeye, ili mimi nisiingie kwenye mtihani huo wa kunung'unikiwa na mama. Sasa ni kuangalia hawa watu walikuwa wanatafuta daraja kubwa sana kwa wazazi wao, walikuwa wanatarajia kupata radhi za wazazi wao. Sasa je, tukirudi katika mafuhumu mukhalafa, katika zama zetu tunazoishi nazo, katika maisha tunayoishi nayo hivi sasa, ni kuonesha sisi wazazi wetu tumewaweka baidan, yani tumewaweka mbali mno.
Hatuhesabii ni moja katika falsafa sisi au falsafa zetu za kutafutia radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wazazi tumewatenga wao ni daraja ya mwisho. Na si hivyo tu, bimaana hata mama anapokuja kututembelea huku sisi tuliko, au kwenye maisha yako au kwenye familia yako, bimaana mama anaonekana ni kituko, mama anaonekana ni mtu ambaye amechelewa kimaendeleo, mama ni mtu ambaye anaonekana ni mtu ambaye hajui lolote wala hafahamu lolote wala hana uhalisia wa kukaa katika maisha yako au wa kuishi katika maisha yako. Tunayashuhudia ya kwamba haya wapo miongoni mwetu wanawafanyia mabaya wazazi wao, wapo wanaowatendea mabaya wazazi wao, na mpaka wanafikia sehemu ya kusema kama mimi sijakutoa duniani, kama wewe hujakaa kwenye tumbo langu, basi insha Allah Mwenyezi Mungu atanilipia. Sasa kama mzazi anakuwa anatamka maneno haya, hivi wewe unatambua au unatarajia utapata msaada gani katika maisha ya kidunia? Utapata maisha gani ambayo utafurahi wewe katika maisha ya kidunia? Hali ya kuwa au wazazi wako wewe au huyo mzazi huna habari naye wala humwaziko lolote. Hujui kula kwake, hujui maendeleo yake, na wala wengine kabisa wanachukua daraja kabisa ya kusema bana, kuanzia leo kwangu sikanyage. Bimaana kama amefikia daraja ya kupata maisha yake sasa ashakuwa na akili zake timamu, basi mama tena hafai. Mama huyu ambaye alipata tabu zote na mitihani yote, bimaana alijinyima yeye kula ili wewe ule, lakini alitembea peku ili wewe utembee na viatu. Lakini si hivyo tu, aliona ni bora yeye ajifunge matambara tambara, lakini wewe kusitiri. Lakini alijinyima yeye asinywe, wewe unywe. Halafu tunawafanyia yale ambayo yanawachukiza kwenye mioyo yao na kwenye nafsi zao. Ndio tunarudi kule kule kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albirru la yubla, adhambu la yansakh, kuwa wema hauozi na dhambi haisahauliki. Kwa hiyo kila atakapochukua mzazi wako fursa ya kunung'unika, basi tambua kwenye maisha yako wewe uko kwenye kuharibikiwa kukubwa sana. Tukitizama farsa moja, bwana mmoja alitoka kwenye maisha ya dhalili sana, lakini maisha hayo yalimpelekea yeye katika kuzitafuta radhi za mama yake, na alifikia daraja nzuri, lakini alikuja kupotea kubaya sana. Alitafuta maisha, lakini maisha ikawa imemshinda, na kisha baada ya hapo akamwaga mzazi wake na kuwakalisha chini wazazi wake na kueleza ya kwamba hivi sasa nataka nihame maisha ya hapa niende kutafuta maisha huko mjini. Lakini alipokuja mjini, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia fi kulli abwabil khairi, fi kulli abwabil rizqi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia milango ya khairi kutokana na dua walizomuombea wazazi wake, aje kutafuta maisha, na wao wanatarajia ya kwamba akipata maisha itakuwa ni saada na ni msaada kwa wao. Kufanikiwa kwa mtoto wao ndio maendeleo yao wazazi. Lakini haikuwa hivyo, haikuwa hivyo kama wazazi wao walivyotarajia. Alipofika kafanikiwa, kawa vizuri, kajenga nyumba yake nzuri, na kisha baada ya hapo kaoa mke, na kisha baada ya hapo kapata na usafiri wa kutembelea. Lakini pia si hivyo tu, nyumba yake ikawa na geti pia. Sasa siku wazazi wanasema sasa muda umefika, tumtembelee mtoto wetu, tuambiwa huko aliko sasa hivi yuko vizuri, na sisi tuwatembelee tukawaone watoto. Anafunga safari mama na baba wanafunga safari sasa ya kwenda kumuona mwanao. Lakini walipofika kwenye Anapisha geti na kisha baada ya hapo anatoka anawafungulia, na kisha baada ya hapo kilichofuata ni kuambia, mmefata nini mjini? Mmefata nini mjini huku? Huku kuna maisha ya kila design, kuna kila aina ya vituko, kuna kila aina ya starehe. Sasa nyinyi mmefata nini huku mjini? Mbona mimi sikuambia mje? Mmefata nini huku? Basi mama anasema tukaribishe ndani, tutayazungumza ndani, yataishia haya. Anasimama kwa kurudisha kwa kusema ndani hamwezi kuingia. Kwa namna mlivyo yani, kwa namna mlivyo yani, hamfanani na nyumba yangu. Kwa namna mlivyo yani, hamfanani kuingia huku ndani. Kwa hiyo itabidi mkunje hapa hapa mlipofika na mgeuze na mrudi huko huko, nitakuja huko huko. Tunajisahau ya kwamba hawa ndo waliotufanya sisi tukaijua hii dunia. Hawa ndio ambao wametubeba sisi katika matumbo yao, na kisha baada ya hapo wakapitia walioyapitia katika kuisimamia mimba yetu au kuzisimamia mimba zetu sisi mpaka kuzaliwa. Lakini malezi waliotupatia, wametupatia malezi ambayo wao walijinyima vitu vingi sana ili kujali afya zetu na vile nafsi zetu zilivyokuwa zikitamani wakati tukiwa wachanga. Leo anachukua mtu fursa na kuambia hamfanani kuingia kwenye nyumba yangu. Nyumba ina thamani gani na huyo mama au huyo baba? Tunavyojua wazee wa namna wanavyokuwa wanavyotoka kule vijijini, wanakuwa na nguo zao namna walivyo kule, bimaana wanafanania na namna walivyokuwa wakiishi maisha yao. Kwa hiyo sasa ni aula na ni vema sana ukawachukua au ukawakaribisha wazazi wako ndani ili uweze kupata baraka zao na fadhila zao. Kwa kuingia ndani kwako ndio baraka zao. Lakini maisha yaliyoje mabaya ya kuwakarapikia wazazi wako, na kisha baada ya hapo wanarudi huku njiani wakilaaniwa. Wanarudi nyumbani huku wakiwa wanalaani kwa kitendo ambacho umewafanyia wewe. Ni kitendo ambacho ni kibaya sana, ambacho haitajiki au haistahili kufanyiwa mtu yoyote. Kwa hiyo ni maisha mabaya sana kama tutaishi katika sehemu ya kuzitafuta radhi za wazazi, tukaishi katika maisha ya kuwachukia wazazi wetu, ya kwamba hawafanani na maisha yetu, hawafanani na fahari zetu, hawafanani na hadhi zetu tulizokuwa nazo. Tutambue bila wao tusingelikuwa na hadhi yoyote, bila wao tusingelikuwa sisi si chochote. Kwa hiyo kama tutadiriki kuwajibu majibu mabaya kama hayo, basi tutambue sisi tutaangamia maangamivu makubwa sana kwenye maisha yetu. Kila siku hakutokosa mitihani, kutakuwa ni maisha ya mitihani, ni maisha ya dhiki ambayo tutaishi nayo katika maisha ya dhiki haya haya mpaka kupelekea sisi kuingia katika adhabu za kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kule kuwadhalilisha tu ni moja ya kuonesha sisi tushapata laana zao tayari. Sasa usitafute ni nani kanifanyia uchawi kwenye uganga wangu, au ni nani kanifanyia uganga kuniganga mimi ili nisifanikiwe kwenye maisha yangu. Angalia kwanza muamala wako baina ya wazazi wako na wewe, ni muamala gani umeutengeneza? Yupo mtu inapita hata miaka miwili, mwaka mmoja, hajafanya hata surprise ya hata ndogo tu ya kumtumia mamake hata shilingi 10,000. Na si hivyo tu, hajui kabisa hata hali ya mama yake ikoje. Alafu huku kila siku anasema hali ni ngumu. Hali itakuwaje nyepesi hali ya kuwa wewe huna muamala mzuri na wazazi wako? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuabudiwa yeye anasema tuwafanyie wazazi wawili wema. Yaani baada ya kumwabudu yeye tunarudishiwa ibada nyingine, tuwatendee wema wazazi wetu wawili. Kama tutayaacha haya, tusitarajie kufaulu kwenye haya maisha. Tusitarajie kutengenezekewa na mambo yetu kwenye haya maisha.
Ila pale tutakaporudi kwa kuzitafuta radhi zao, basi tambua tutafanikiwa kwenye kila kitu ambacho tunachokitarajia kwenye uzuri wa kuzitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana dua yao inakuwa ni duaul mustajaba, ni dua ambayo haina pazia mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mzazi anaponyanyua kwa kusema ya Rabbi, mpe mwanangu hitajio zuri analolihitajia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaijibu dua ya mama kama ilivyo. Bimaana hakuna kitu chochote ambacho utakachompa mama yako, hata kama ni kidogo. Mama atanyanyua vidole juu kwa mikono juu na matumbo ya viganja kwa kukuombea kwa kile ambacho umemsaidia au umemsapoti. Lakini hivi leo tuangalie, tunayafanya haya ni kuonesha ya kwamba tumewaona wazazi hawana hadhi kwenye maisha yetu. Tumeona familia zetu sisi kama sisi ndizo zina hadhi ya kufanyiwa haya, familia kama familia za nyumbani tu, sio wazazi. Bimaana mimi, mke wangu na watoto wangu yameishia hapo. Bimaana baba na mama nao watajua maisha yao. Mimi washanilea, nishakuwa tayari na mimi nishakuwa na maisha yangu. Hatutofanikiwa kwa mfumo huo. Kufanikiwa kwako ndiko mafanikio yao, bimaana na wao watapata msaada kutoka kwako. Na tusisahau ya kwamba kama tudini tudanu, yani vile utakavyowafanyia wazazi wako, tambua na wewe hawa hawa watoto wako unawalea ndivyo watakavyokuja kukufanyia vile ulivyokuwa ukimfanyia baba yako au mama yako vile vile. Kama ilifika siku moja mama anaingia ndani na vyombo vyako vya udongo, unasema mama kazoea kula kwenye plastiki. Kwa hiyo sasa haina budi mama ale na yeye kwenye plastiki, sio ale kwenye vyombo vyangu vya udongo. Atapasua. Atapasua vyombo vyangu huyu mama. Sasa kama atapasua, itabidi atumie plastiki. Na plastiki pale ndani kwake vinatumikia katika vyombo miongoni mwa vyombo vya kuwekea chakula cha kuku au chakula cha mbwa. Kwa hiyo mama anapewa chakula moja ya sahani ambazo zinazopelewa kuku au zinazopewa mbwa. Tunaona ya kwamba akila kwenye sahani ambazo tunazozitumia sisi atapasua mama. Kwa hiyo hadhi yake aweze kula kwenye vile vyombo ambavyo vinakwenda na hadhi yake, bimaana ale kwenye vyombo vya plastiki. Sasa kama tutaenda kwa steji hii, tusitafute mchawi wetu kwenye maisha yetu ni nani, wakati sisi wenyewe hatuwafanyii yale ambayo wanawafanyia baba zetu au namna tunavyowatesa wazazi wetu. Tusitarajie na sisi kuja kufanyiwa mazuri na watoto wetu. Bimaana yule mtoto alipata darasa kama baba akija, kumbe bibi au babu akija, anachukuliwa zile plastiki, anapewa chakula kwenye vyombo vile vya plastiki, na sisi tunatumia vile vyombo vya udongo ambavyo vina thamani. Kwa hiyo tambua na wewe, wale watoto wakikua watakufanyia vile vile kama ulivyokuwa ukiwafanyia baba zako au mama zako. Kwa hiyo kile kitu kinakuwa kinajengeka kwenye akili za watoto. Lakini pia tusisahau, kama nilivyotanguliza kwa kusema, vile unavyowafanyia hivi sasa wazazi wako, tambua na watoto wako watakuja kukufanyia vile vile kama unavyowafanyia wazazi wako hivi sasa. Kwa hiyo kama tutaishi katika maisha ya kutafuta radhi zao kwa msaada wa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kuridhiwa, kwa sababu kuridhiwa kwetu na wazazi wetu ndiko kufanikiwa kwetu na ndiko kupata pepo yetu. Kwa hiyo pepo zetu ziko kwa mama zetu. Wakina mama wao wameambiwa ya kwamba watakaposwali swala tano, wakafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha wakazihifadhi tupu zao, kisha baada ya hapo wakamtii mumewe. Kinachofuata wameambiwa watachagua mlango wanaotaka miongoni mwa milango ya peponi, wao watachagua kuingia.
Kesho na kesho kutwa maisha haya yanakuwa ni maisha ambayo yako kwenye mduara wa kuzunguka. Bimaana leo unawafanyia hivyo wazazi wako, tambua ya kwamba unakosa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu radhi zao zinaambatana na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chuki zao zinaambatana na chuki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama tutapata radhi zao, basi sisi tutakuwa ni watu wa kufanikiwa kwenye dunia. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wa siku ya leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atujenge nyoyo zetu ziingie kwenye imani ya kuwapenda wazazi wetu na kuwajali na kuwafanyia mazuri ambayo yanastahiki sisi tuwafanyie. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allahum turhamun. Wa qala Allahu ta'ala fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Hadha wa astaghfirullaha al-azim wa lakum wa liwalidayya wa liwalidaykum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa tubu ilayhi faya najatat taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, amma ba'd. Awalan usi wa usikum binafsi bitaqwallahi azza wa jalla fi khutbatin thani. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mwendelezo wa hutuba ya pili. Kwa hiyo haya ndio maisha ambayo watu watakaoishi katika kuzitafuta radhi za wazazi wao watafaulu hapa hapa duniani na mpaka kesho akhera pia. Lakini watakaoishi katika maisha ya kuwachukiza wazazi wao basi watachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wasitafute mchao wa maisha yao. Kwa nini maisha yanakuwa ni mazito, ni magumu? Kwa nini kila siku zinakuja vitu ambavyo ni vigumu, vitu mbalimbali ambavyo ni majanga, ni matatizo? Tusitafute kuangalia nani kakuloga. Tizama muamala wako baina yako wewe na wazazi wako, baina wewe na wazazi wako. Je, mawasiliano yako vizuri? Kama hakuna mawasiliano mazuri, tengeneza mawasiliano mazuri kabla wazazi wako wakiwa hai na we mwenyewe ukiwa katika hali nzuri, ili waweze kufurahia uwepo wako na ili na wewe uweze kufurahia uwepo wao. Siku moja tunaelezwa katika kisa cha sahaba mmoja, anaeleza ya kwamba siku moja alipata kuambiwa na mzazi wake ya kwamba nahitaji tende, tende ambazo zikiwa katika hali ambapo bado hazijaiva sana na bado hazijatoka kwenye ubichi sana, yani ziko kati na kati. Sasa hizo zinapatikana wapi? Zinapatikana shambani, haziwezekani zikawa zinapatikana madukani. Sasa mama ndo anatamani kula tende za design hizo. Basi anatoka sahaba mmoja anafika kwenye ule mtende na anakata, na anafika sahaba mwingine anamwambia, kwa nini unakata mtende ambao kesho na kesho kutwa ungeiva tende zake moja kwa moja, bimaana ungelipata kuuza pesa ambayo ni nyingi kuliko leo unavyokata. Akamwambia, hapana, niondokee kabisa kwa swala hilo unaloniambia, siwezi nikakubaliana nalo. Hela ni kitu gani? Ameziitisha tende za design hii mama yangu. Kwa hiyo siwezi nikaacha kile ambacho ni hitajio la mama yangu, siwezi nikaacha. Nataka kupata radhi za mama yangu. Kwa hiyo mama yangu alichoniagiza ndicho ninachokipeleka. Kwa hiyo hiki nimeamua kufanya hivi, sikujali hiyo pesa itakayokuja baadaye iwe ni nzuri iwe ni nyingi, sikuhitaji kulijua hilo. Maadamu mama yangu mimi amekihitaji kitu cha design hii, nimeamua nichukue nimpelekee mama yangu. Kwa hiyo kama tutaishi katika falsafa ya kuiga mazuri ambayo wanahitajika kufanyia wazazi wetu na tusiwanyanyapae wazazi wetu, bimaana na sisi ipo siku tutafika tutanyanyapaliwa na watoto wetu.
Kama tutawanyanyapaa wazazi wetu hivi sasa, kwa kuwa wao wametoka kwenye maisha duni, wewe hivi sasa ushafanikiwa, ushakuwa mzuri, kwa hiyo ukawa unawatenga wazazi wako, tambua ya kwamba na watoto wako pia vile vile watakuja kukufanyia kama ulivyokuwa ukiwafanyia wazazi wako. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe hidayah na atupe taufiki ya kuyatenda mazuri, lakini pia tusahau ya kwamba mazuri tutalipwa siku ya Kiyama na haya mabaya tutakayofanya hayasahauliki, isipokuwa tutaenda kukutana nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kikubwa ni kujiepusha nayo. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arda an khalifati nabika ala tahqiq sayyidina Abi Bakr as-Siddiq. Warda Allahumma 'anil imam al-awwab sayyidina Umar bin al-Khattab. Warda Allahumma 'ani dhi nurayn wal burhan sayyidina Uthman bin Affan. Warda Allahumma 'ani sahabati kullihim ajma'in. Warda Allahumma 'ani laythi bani Ghalib sayyidina Ali bin Abi Talib. Warda Allahumma 'ani sahabati kullihim ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma nahdina siratan mustaqima siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya muqallibal qulubi wal absar thabbit